Za dola kama bili nitalipa mindo baba, ile ile te sogeza niweke, ile ile te sogeza niweke, kitumbua nikingate nipake wese kana inama inama kana inama inama, aoneshe malingo wanangu malingo, kiuno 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 kijaze maringo, kiuno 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 kijaze maringo. 1 2 3 4 5, walai na hapa anaposakata na data, cheza kama unadeka deka na deka deka, funga tenge chezesha bega, chezesha bega, cheza kama.
Yo, ladies and gentlemen, you know what it is. Hii ni AloboVibes TV. Okay, hakikisha ume subscribe, like, comment na kushare bila kusahau kutani notification ili kupata updates zote za kila atakachokuwa tukiupload au kuposti kupitia YouTube channel ya AloboVibes TV. Unaweza kutufollow kupitia kurasa zetu za Instagram, Facebook, Twitter, bila kuisahau TikTok @AloboVibes. Vile vile unaweza kutufollow Msakatonge kama Msakatonge au sio? Yes, ni mwanamboka_255 utanipata. Sema leo bwana, leo naenda kuishi na my bro from another mother, okay? Avri, yes. Wana wengi wanamjua kwa majina ya Ave Simba. Sema ngoja niishi naye hapo kwa dakika chache, ijapokuwa ushawahi kumuona kupitia Alobo Vibe, ila sio kesi. Leo nimerudi naye tena kwa mara nyingine tupate kujua mwanetu anatuandalia nini siku ya leo. Yes, naheshimu sana muda wako ndugu mtazamaji wa AloboVibes TV. So hakikisha kuishi nasi. Sawa, maana najua wajua wale anataka kujuza zaidi. Bro, mambo vipi?
Safi brother, niaje?
Kama kawa uko poa sana sana, usie Chutama.
Namshukuru Mungu fresh yani kabisa brother.
Yes, ni kazi ambayo uliwashirikisha wanetu, tunasema ni ndugu zetu wa Faida Grand Music, au sio?
Yeah.
Okay, sema leo bwana, cha kwanza wakutambue, maana sina uhakika kwa kila mtazamaji wa Alobo Vibe ambaye ashawahi kukuona kwenye Alobo Vibe. Itakuwa vizuri sana ujitambulishe pale wakujue. Yes.
Bana, mimi naitwa Av almaarufu Ave Simba.
Yeah. Yes.
Kiboka Mabisho Simba Camp. Ndio, yeah. Oh.
Yes, tuanzie hapo hapo kwenye kiboko ya camp, okay? Yes, kwenye kazi yako ambayo uliachia, sawa? Sasa hivi ina masaa machache toka iachike, okay?
Yeah, masaa matatu nikosea.
Yes. Au sio? Aha, kazi yako kwanza inaenda kwa title gani?
Sielewi inaitwa sielewi.
Inaitwa Sielewi.
Yeah.
Why ukaamua kuachia? Ama piano tunalewa mapiano ni kama yani miondoko yake ni kama mapiano ile ngoma, sawa?
Yeah, mapia.
Alafu tunajua mapiano man, vuta bangi, man again, nene. Why ngoma yako kaita Sielewi?
Kosi sielewi mziki wa kambini unaelekea wapi.
Uelewi.
Kabisa brother.
Uelewi mziki wa kambini unaelekea wapi?
Unaelekea wapi?
Kivipi yani? Labda tupe ufafanuzi kidogo, imekaaje?
Sasa hivi brother, kwenye mziki wa kambini kuna watu ambao wanaimba serious na kuna watu ambao wanaimba comedy.
Wanaimba comedy.
So wale ambao wanaimba comedy wale unakuta media watu wanawaposti, yani wanawapush sana.
Watu ambao wanaimba comedy wanapushiwa sana.
Na watu kabisa brother. Na watu ambao wapo serious kwenye game unakuta support ni ndogo sana.
Yes. Support ni ndogo sana.
Ya, kitu kama hicho unakuta sielewi ni kwa nini mmerogwa na nini, yani kifupi zaidi ma media watu kwa nini?
Uelewi kwa nini?
So
Bana, ni maneno ananiuliza kuwa media tumerogwa na nini? Kwa nini tuna support mziki ambao hueleweki?
yeah,
Okay, na wakati mziki mzuri upo, labda huuelewi kivipi mzee?
kabisa. Siuelewi kwanza tuna mabifu kwa sisi kwa sisi na kwanza hatujafika sehemu bado tunaima underground kabisa wa chini, bifu inaanza.
Wasanii kwa wasanii. Yeah. Yeah.
Na cha pili tunaimba tofauti na mziki.
Yaani watu wanaimba tofauti na mziki.
Unaona? Yeah, kuna watu ambao wanaimba vichekesho brother.
Wanaimba vichekesho.
Shoka. So naweza nikaongea kuwa sio kwenye serious kwenye nani, kwenye kazi. Ni kitu kizuri sana kwa sababu bado tuna safari ndefu na inatakiwa tutambulishe kazi yetu ya hapa inaenda wapi.
Okay.
Kwa unakuta muziki yani siuelewi tu hapa kana nani chichi yenyewe ikoje yani.
Yeah. Uelewi.
Yeah brother.
Asema kuna comment au message ambayo nimetumiwa hapa na wana. Okay.
Ndio brother.
Yes, kuna mwanaitwa Faida mmoja ambaye anataka ku manage audio fulani. Sawa? Yes, na amedai kuwa kuna wasanii wawili Ambao nataka kati ya wawili hapa umchague mmoja ambao unaingia naye studio. Okay? Yes, yupo Nyago, alafu yupo mwanaitwa Faida, Fire Nail. Yes, yupi ambao unaingia naye?
Tunaenda na Nyago. Nyago yuko fresh, Fire yuko fresh. Ila kwanza hapo tena yeah.
Yes. Unaenda na Nyago, sio Fire.
Kwa akikutana na show yangu na yake najua kitakuwa kali.
Kitakuwa kikali sana. Yes, labda ni kipi ambacho kinakushawishi sana kwa Nyago? Maana Nyago ushafanya naye kazi ya Chutama. Imekaaje tena imekuja kambini?
Kwanza ni mwana.
Kwanza ni mwana.
Na ni mtu ambaye mimi na kifupi ndio hiyo tunaelewana kwa sijawahi kufanya kazi na nani na huyo aza mazoea na Fire Kwa namzoea sana Nyago kwa ni vizuri tu naweza nikafanya nyimbo yote kwa muda wote.
Fire, yes. Unaweza kufanya naye wimbo wote ule kwa muda wote ule.
Yeah, brother.
Ila kinachoshangaza bwana, siku zote unajua mji mmoja huwezi ukawa na marais wawili au tuseme wafalme wawili.
Shoka.
Okay? Yes. Mwanetu bwana, utasikia kuna ile kauli ya mimi ndo Simba wa camp. Yes, alafu kwenye kazi yako ya Sielewi kuna mstari nimeusikia pale ulidai kuwa naitwa Simba wa camp, sijui baba yako nini.
Kiboko ya kempo nice sijui ya yeah.
Yes, kitu kama hicho. Labda una hii inaenda kipi kinaenda ku happen kati yenu nyewe wawili? Maana tunaona kama umondi mnaenda kupigania watu wawili. Alafu unadai kuwa ndo mtu ambaye unaweza kufanya naye kazi. Labda umejiandaaje ili kupush kutoa umondi upande wake na kuleta upande wako wewe?
Kwanza niongee kidogo ya kuwa mimi sikuwa nafanya muziki serious sana kambini kufuatana nilikuwa bado nasoma.
Yes. Yeah.
Sasa hivi nimemaliza shule. Kwa niongee kuwa wategemee vitu vikubwa na naamini kwenye namba yangu ambayo nilikuwa nimeshakuwa nayo hapa kambini.
Yeah. Yeah.
Sasa hivi naenda kuifikisha.
Unaenda kuirudisha.
Show kali brother.
Na yani unaenda kuirudisha na kuwa number one artist in camps.
Yeah.
Shoga
Yani show kali, yani nakuja na kimbunga, ndio wanasema mbunga yani.
mbunga
Yani vumbi fulani.
vumbi fulani au si?
Show kali brother.
Sema sasa hivi hakuna boya kwenye game, okay?
Yeah brother.
Wanetu wengi sana, kila mtu anajiandaa, yani kila pakipambazuka anawaza kipi nakuja nacho kwenye game.
Yeah.
Labda wewe umejiandaaje kusema kuwa umerudi na speed ya kuja kushika number 1?
Wenyewe mtaona, mtajionea, mtaona kazi. Kazi ni kubwa brother.
Ni aina gani ya bimdada ambao huwezi ukadate na
Mbishi afu kiruka njia sana yani.
mbishi? Kajia
Anatamani sana mali ya kitu kama hiyo sitaki.
ya mwanamke wa aina hiyo hawezi ukadate naye, au sio?
Yeah brother, sio kali. Yeah.
Yes, pale unapofungasha safari kutoka camp, okay, kuingia Kigoma, kuingia Dar es Salaam, Mwanza, wapi popote pale, vitu vitatu ambavyo huwezi ukakosa kwenye wallet.
Yeah, brother. Kwanza hela.
Pesa.
Cha pili kitambulisho. Ya hivyo ni yeah, brother.
Kitu cha tatu hakipo. Hakipo. Atumia perfume.
Yeah.
Perfume anatumia aina gani?
Yeah. Naitwa sijui costume, sijui costume ya.
Okay, ya 5,000, 50,000, 100,000,
Ile costume yangu nimenunua 25,000.
25,000.
Yeah, brother.
Okay, kitu kikizidi bei gani uweze kununua?
Inategemeana sasa brother.
Inategemeana.
Ni ya nahitaji na uhitaji eh?
Ila mtu aga na ukingo wake. Mtu aga na ukingo wake. Mimi kitu hata kiwe kitu cha aina gani, kikipitiliza tu milioni 6 siwezi nikanunua.
Mimi yani kitu chochote kile nikitamani tu, hata kikinunua bei kubwa, afu hiyo hela mimi nayo lazima nikinunue kabisa brother.
Kitu chochote kile, yes. Lazima ukinunue.
Sema nini? Subiria tu brother.
Okay. Yes, AVRIIH kama AVRIIH, watu wengi tunakujua kama mwimbaji, unafanya muziki.
Yeah.
Yes, labda tukiachana maisha ya muziki, AVRIIH nani?
AVRIIH ni mtu ambaye simple sana, mtu ambaye anahitaji urafiki sana.
Simple sana.
Yeah. Mtu atakagi kiburi.
Bure.
Yeah, vitu kama hivyo brother.
Okay.
Ukiniletea kiburi basi huo ndo mwami kabisa wa kiburi.
Yes. Upo kwenye mahusiano? Upo kwenye mahusiano?
Kwa sasa hivi mimi niko single kabisa.
Upo single. Ila kuna day uliwahi kudai upo kwenye mahusiano.
Yeah, yeah, nikikumbuka.
Uliachika. Uliachika.
Hapana, mimi sijawahi kuacha.
Okay.
Brother, mimi Mnyamwezi niache.
Uliacha. Mnyamwezi hawaachi wala kondo uliacha.
Brother, yeah, mimi ni hali yangu mimi kuacha.
Kwa nini umeacha mtoto wako?
Kulitokea taharuki fulani.
Ambayo mimi sikuipenda yani kifupi.
Hakupenda.
Aliposti kitu fulani nikaona kama vile imeboa sana, nikamuulizia nini inamaanisha nini sikuelewa.
Aliposti mwanaume mwingine nini?
Ama neno fulani, caption fulani tu ambazo sikuzielewa fresh, nikaulizia hapo mtu unakutana kwa hiyo kada wala hapana, tuachane.
Hivi ushawahi kupenda kweli mpaka ukashindwa kula?
Nakwambia mimi nishawahi kupenda brother, hadi kwenye nyimbo yangu ya Sielewi nilikuja kuandika kuwa nikimpenda mtu tena niniite mbwa.
Asema kuna wanetu ambao wapo makini sana kwenye kunakili, sawa. Jambo kama hili, kauli kama hii, mimi mwenyewe hadi nilinakili. So nikikuta umependa mwanangu, usishangae sana mimi kuweka caption kama hiyo kupitia status yangu ya WhatsApp.
Okay.
Okay? Yes, labda ushatemwa tayari. Unadai uko single, sawa?
Nishatema.
Yes, ushatema, haujatemwa.
Yeah. Yeah. Nishatema.
Yes, vipi kuhusu wale wanetu nini, yani miaka buku anamfukuzia demu, sawa?
Yeah.
Alafu demu siku zote anamtolea nje tu, anamtoa nje, anamtoa nje, alafu anaenda anamfuata dada yako. Oh, dada, nibembeleze basi, yani labda naweza kaikubalia nini. Yes, labda jambo lolote la kuambia brothers wetu au ndugu zetu ambao wana viali kama hiyo.
Mimi siwezi nikamwongelea mtu hivyo kwanza.
Yes, labda kwa upande wako wewe jambo kama hilo lishawahi kukuta?
Amna, hapana. Kwanza mimi nikimfukuzia mwanamke siku ya kwanza, ukinizingua siku ya pili nitasikia kukufuatilia kabisa brother.
Yes. Yeah. Kukufuatilia.
Yaani mimi sijui kama sijui ni tatizo gani.
Basi itakuwa hujapenda.
Mimi kwanza yani brother, tuache tu hizo story.
Tuache hizo story.
Yeah. Tuziache.
Mimi nataka unipe uhakiki fulani hivi kwa upande wako wewe. Sawa. Hivi sawa, umekataa hautopenda nini vitu kama hivyo. Lakini ingelikuwa ni wewe, sawa?
Nitapenda lakini sasa hivi hapana.
Labda ndio unamfukuzia mtoto wa watu miaka buku. Sawa, umempenda kweli yani. Hivi uwezi ukaenda kumwambia dada yako kweli, dada mbembelezee pale nini?
Hapana, hapana.
Mimi nampenda kweli, kamwambie basi.
Hapana. Siwezi. Siwezi nikamwambia dada.
Kwenye ukuaji wako wote hukuwahi kumtumaga mtoto wa kike akabembeleze kwa kike mwenzake?
Ya kipindi cha zamani sana nilikuwa bado ninasoma
Primary.
ile primary ya hicho kitu kilitokea shuleni.
Yeah.
Ya kulikuwa kadem fulani nilikuwa nakafukuzia vipi, nikamwambia rafiki yake adem, vipi mbona anazingua kwa nini ya kama hivyo.
Kuzie nini? Nini? Nisaidie basi.
Yeah.
Nisaidie nini? Mwagilizia hata maji kidogo eh.
Yeah brother. Yeah.
Okay. Yes, Ari kama Ari, sawa. Mi kazi ya Sielewi nimeikubali sana.
Ndio brother. Asante sana.
Hongera sana.
Asante sana.
Umefanya vizuri na naamini utaendelea kufanya vizuri zaidi ya hii.
Yeah, Mungu mnene sana.
Mungu mnene, au sio?
Kabisa brother. Shukrani.
Sema sasa hivi da, huu ni uko spidi sana.
Ah. Shukrani.
Show kali.
Yeah.
Yes, labda tukiachana hayo, sawa. Wapo bimdadazi wengi sana mahomu hapa ambao wanafanya vizuri, okay? Na kizawadi changu fulani nataka umgei mmoja tu. Yes.
Okay.
Yeah.
Nakusikiliza. Nimgee
Mmoja mmoja tu ambao unamkubali umgei hicho kitu.
kwa waimbaji wa wanawake hawa
Waimbaji wa kike, sio wa kiume, wa kike tu.
ambao wanafanya kabisa.
Anafanya muziki vizuri yani.
Na msikia sikia mwanamke fulani anaitwa Huba.
Anaitwa Huba.
Niliwahi kupita sehemu nikasikia nyimbo zake mbili, nikasema huyu anaweza sana.
Hapa kuna mfanya muziki ya.
Kwa hiyo naweza nikamtia hiyo zawadi yako ilete, tunampa Huba kabisa.
Yes. Tampa Huba. Kwa humjui, labda hujawahi kumuona sehemu.
Sijawahi kumuona. Yeah.
Na wewe ushawahi kumuona lakini ukashindwa kutambua kwa ndo Huba mwenyewe.
Sidhani kabisa brother.
Haudhani. Yes, labda ukaribu wako na Roc Nation ukoje? Maana posti nyingi sana status kwenye vibe sherehe mbalimbali, waga mpo wawili wawili, imekaaje?
Huyo jamaa wangu sana.
Ni wako sana.
Kwanza mimi na Roc Nation tushakuwa na kwenye lebo moja, ila hiyo lebo kifupi hatukuitangaza,
Mshawahi kwenye lebo moja. Hamkuitangaza.
ila tulishawahi kuwa naye kwenye lebo moja. Kwa huyu mshikaji wa hiyo
Yes, ni mtu wako wa karibu sana. Nasema kuna tetesi nini ziliwahi kuibuka kuwa jamaa muda wowote anaweza akaingia Brand Music.
kabisa.
Jambo kama hili lina ukweli ndani yake?
Hapana.
Hapana.
Ya, mimi nakumbuka jamaa wangu aliniambia kipindi fulani, najua ana collab.
Wana collab.
Ana collab na jamaa, na jamaa.
Yeah.
Lakini kusema eti asainiwe pale sidhani. Ya, jamaa wangu anajielewa sana bro.
Anajielewa.
Shoka.
Anaweza kasainiwa pale.
Kwenye kundi brother wangu nani Rocky, aingie kwenye kundi sasa hivi.
Yeah. Haiwezekani.
Sidhani ya.
Ila tunaelewa muziki ambao unaenda kimaumbui sasa hivi ni muziki wa makundi.
Yeah, utawafilisha tu, ipo siku watayumba.
Watayumba.
Yeah.
Watategemea kwa single.
Brother, tuko hapa, utaona.
Yeah. Tutaona.
Shoka.
Siku zinaenda.
Ninakwambia sasa.
Gani bro?
Kabisa.
Hebu tupe kavu kavu moja kwanza, ni wimbo fulani nini mwanangu. Sasa tena melody kali zile.
Oh, la kijina limeanza na aini pisi fulani bosi lady kavuma. Mmiliki wa kundi fulani sitomtaja jina nisije kumukuza.
Okay.
Yeah, mwenzenu mi aizuia nampenda yeye. Yeah, like
Sema mwanetu bwana ana melody za mapenzi mapenzi sana nini.
yeah.
Labda haujawahi kukutana na maisha magumu ambapo ukasema labda niimbie maisha yangu ya kirahisi.
Oh, mimi nishapitia maisha magumu sana. Afu na nyimbo nyingi tu ambazo nishaimbia kuhusiana na maisha yangu mimi.
Yes.
Sema tu bado sijaachia.
Hazijawa out.
Yeah.
Okay, management nyingi bwana zinakuja, zinakupusha afu zinakuacha njiani zinaondoka. Hii ambayo imejitokeza sasa hivi tutegemee ukubwa wake utakuwaje labda.
Kwa hiyo kazi ambayo nimetoa siku hizi leo ama
Yes, hii kazi ambayo umetoa leo.
yeah, mtegemee kwa ukubwa, video kali sana.
Yeah.
Yeah, video kubwa kabisa.
Video kubwa.
Yeah.
Labda nisikuvute sana, sawa?
Maana mimi sinaga show ndogo.
Yes. Jambo lolote la kuhakikishia mashabiki wa AVRIIH au tuseme Ave Simba, sawa? Yes, wahakikishie mashabiki zako jambo ili waamini kweli moto umewaka na kinachokuja hakishikiki.
Yeah. Kabisa.
Yes.
Mashabiki zangu ni ondofu. Nimerudi.
Okay.
Yeah. Na naamini kazi mtazipenda maana ni kubwa.
Yes.
Yeah. Kwa mtegemeeni vitu vikubwa sana.
Tegemea vitu vikubwa. Okay, asante sana kwa muda wako. Okay.
Asante sana brother.
Yes. Asante ndugu mtazamaji wa AloboVibes kwa muda wako, na mimi nitazidi kuenjoy pamoja nasi. Yes, nikutakie siku njema. Bye bye.